Kila mwaka maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji hubeba kauli mbiu mahususi, na kwa mwaka huu 2023 kauli mbiu ni saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao za kila siku. Kauli mbiu hii inalenga kuwawezesha wanawake wote wanaofanya kazi katika sekta rasmi na isiyo rasmi waweze kunyonyesha na kutunza watoto wao ipasavyo huku wakiendelea kufanya kazi. Aidha, katika kazi inatafsiriwa kwa upana ikijumuisha kazi ya kuajiriwa, kwa kujiajiri, kazi za muda mfupi au mikataba na kazi zisizo za kulipwa, kwa mfano mama anayekaa nyumbani kutunza familia. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia ya watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee imeongezeka kutoka asilimia 58 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 64 mwaka 2022. Vile vile takwimu ya watoto wanaonyonyeshwa ndani ya saa moja baada ya kuzaliwa imeongezeka kutoka asilimia 53.5 mwaka 2018 hadi kufikia asilimia 70 mwaka 2020. Ni wazi kuwa mafanikio haya yamechangiwa na maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yanayofanyika kila mwaka. Ndugu wanahabari, mwaka 1993 kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji ilikuwa wanawake, kazi na unyonyeshaji. Wanawake, kazi na unyonyeshaji. Tangu mwaka huo kumekuwa na mafanikio ikiwa ni pamoja na kuwa na sheria ya ajira na maadhimisho kumekuwa na ni pamoja na kuwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 na kanuni zake inaozingatia kazi za uzazi. Pamoja na mafanikio hayo, utekelezaji na ufuatiliaji wa hizi haki za uzazi kwa wanawake hapa nchini unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uelewa duni wa baadhi ya waajiri, wafanyakazi na jamii kuhusu jambo hili. Changamoto nyingine ni ukiukwaji wa haki za uzazi za wanawake wanaofanya kazi katika baadhi ya sekta rasmi na sekta zisizo rasmi. Hii inatokana na kukosekana kwa mazingira wezeshi katika mifumo ya kijamii ya kuwasaidia wanawake waweze kunyonyesha watoto wao ipasavyo. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii kuendelea kuhimiza waajiri katika sekta rasmi na zisizo rasmi na jamii kwa ujumla kuwasaidia wanawake waweze kunyonyesha watoto wao huku wakiendelea kufanya kazi.